Yesu Kristo mkombozi atukuzwe.
Amina. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe.
Amina. Hongera na ibada, Shemasi wa Kristo.
Asante, hongera na wewe pia.
Asante. Karibu kwenye meza ya mahojiano.
Asante.
Napenda tuhojiane mawili matatu hapa kuhusu ibada ya leo na somo lilosema mafungo.
Amina.
Kwa leo umelipokea vipi? Umelipokeaje somo la mafungo na umeelewa nini?
Namshukuru Yesu, somo la leo nimelipokea kwa mapana zaidi. Maana miaka nyuma kule tulikuwa tunarudia, tulikuwa tunajua kufunga labda kama ni Kwaresma, kufunga Kwaresma ndio siku za kufunga.
Ndio. Ndio.
Na kufunga kwenyewe tulikuwa hatujui kufunga. Somo la leo linanifundisha kwamba kule tulikuwa tunafunga tulikuwa hatujui kufunga kabisa, wala tulikuwa hatujui mfungo sahihi ni upi. Lakini somo la leo limenielimisha nikaelewa nini maana ya kufunga. Ndio.
Maana ya saumu ni kitu gani?
Maana ya saumu nilivyoelewa, kuna wale alivyotufundisha. Saumu ni kufunga, na kufunga ni kupumzisha mwili ili roho iweze
Kutenda kazi.
kutenda kazi.
Ndio ulivyoelewa.
Ndio nilivyoelewa. Alafu kingine tena kufunga kwenyewe kuona alivyotufundisha kwamba kufunga kuna magonjwa, kuna vitu vingine ambavyo havitoki kwa ajili ya kuomba tu.
Ndio.
Kuna magonjwa, kuna vitu vingine ili vitutoke inapaswa kufunga. Ndio.
Kwa somo la leo umelielewa.
Nimelielewa kwa vizuri kabisa.
Na utafunga
Ndio.
mwezi mzima kweli?
Ndio. Kabisa.
Basi Yesu akupe nguvu.
Amina.
Nashukuru sana. Kwenye meza ya mahojiano tulikuwa tunaomba utume salamu kwa watu watano.
Salamu zangu za kwanza ziende kwa baba yangu wa kiroho Kuhani Ereneusi. Salamu za pili ziende kwa mama yangu mzazi Mary Samba akiwa pale Rombo. Salamu zangu za tatu ziende kwa mtoto wangu Emmanuel Peter Mlei akiwa pale Dodoma.
Ndio.
Salamu zangu za nne ziende kwa ndugu yangu anaitwa Mtusa Areni akiwa pale Dar.
Ndio.
Salamu zangu za tano ziende kwa marafiki zangu wote wale ninaofahamiana nao na familia zangu.
Asante sana.
Amina.
Hongera na ibada.
Amina.